Kila mmoja ashike aliye karibu yake mkono, amshike aliye karibu yake mkono. Shika tu, sijakwambia mwachane, mshikane, na sijakwambia mtikise hivi. Nakwambia shika mkono. Mwambie sasa, muda wa kula chakula umefika, usikimbie. Amen. Abiaswaka eh. Ebile langene. Haleluya. Okay. Nasoma Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 7. Wapenzi, na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuonyeshe upendo jinsi tulivyoonyesha upendo kwa nyimbo, tulivyoonyesha upendo kwa kila kitu, na pia tuonyeshe upendo kwa neno la Mungu. Hivi anaanza kuchemka mahali alipo, anaanza kuchemka. Tunamkaribisha sasa mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Mungu. Karibu mnenaji wa neno. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nyangula mkono wa kuume pamoja nami, sema Bwana Yesu. Mbona tuko mingi? Sema Bwana Yesu, tunaomba utawale hapa. Ee Roho Mtakatifu, fanya mapenzi yako. Tunafunga nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama tuombe. Mama yake tuimbe, mamukwe. Ojo limbisha sana. Eh? Ekuya. Tuimbe na tuombe. Omba omba utapewa. 3 minutes. Saa tuko tunaabudu, mimi nilianza kuona mafuta inaanza kumwangika mu mkutano. Mungu na problème ya kusema amen huku eh? Sema amen. Angalia voisin wako mlozi ule kusema amen. Sema amen. Mukuye tuimbe, mukuye mwingie tuimbe. Sikia, nifate kidogo. Mama, 3 minutes. Sikia kwanza, sikia. Baraba ifujo iko hapa. Kama tunakata wimbo tunafunga nguvu ya giza. Usiku Mungu alinionyesha kitu kuhusu hapa tuko. Mlozi hawezi kucheza fasi watu wa Mungu wetu. Amweke hatuna na Mungu. Omba anza kumwanzo mama.
Yesu asifiwe. Vitu yabo hivi. Simama mahali uliko tuombe. Simama tuombe mpendwa. Simama tuombe. Sapaspa. Sijui uko wazehebu gani, lakini usiku niliona hivi, nisikie kidogo. Usiku niliona tunakuya kumkutano na watu wa ngambu ya pili, tunawaelewa. Kama uko mtu wa ngambu ya pili na wewe peke ujielewe. Jina hapo inaanza na M, inaisha na I. Wewe peke tafuta, mimi sikusema kitu. Nikaona banakuya usiku banazika vitu hapa. Beko nasema hivi, Bakristu banataka kuinuka zaidi, tunashinda kuzuia huyu mkutano kwa mvula na kwa hali yote. Lakini bakianza kutoka hapa, bakienda kwa makanisa yabo, baende na mikoshi. Nikaanza kuona makanisa mingi munaingia nguvu ya batu kuachana. Nikaona batumishi ya Mungu ba mingi banapatia bafie mamimba. Nikaona mvurugo unaingia kiasi heshima ya butumishi mukazimia ikashuka sana. Sauti kanambia ni mpango watu wa giza wanatayarisha kuanzia sasa hadi mwaka kesho kumaliza heshima na ya nguvu ya makanisa. Kama uko Mkristo, kama vinakuluma, simama tuombe pamoja. Ningesema kuhani waombe zaidi ya kila mtu hapa. Kanisa likiwa na kilio ni makuhani wanaangamiaka zaidi. Biblia inasema atapiga mchungaji na kondoo watasambaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatuna ba Methodista, hapa hakuna wasepak, hapa kuna kanisa ambalo ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo kama tutasimama na kufunga nguvu ya giza, kuna kitu Mungu atafanya. Mie naaminia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba kama Wakristo, tunaomba kama jeshi la Kristo, tunafunga kazi ya giza. Bila walipanga bitafanyika. Tuombe katika jina la Yesu. Karibu kwa maombi, tuombe. Wow. Tuombe. Inua sauti yako. Mbona sauti yako iko chini? Mbona sauti yako iko chini? Pandisha sauti. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza kwa watu wanaojifanya wa hekima. Hekima yako itakusaidia nini? Mbona unaomba unajitotobeza? Unajua kujitotobeza? Unaomba na fieri. Bwana Yesu Kristo. Kuna wengine wakati wa kuomba unaniangalia mimi huyu. Unaniona pia? Jina langu ni Dave Kyalu. Unaniona? Ulishanishiba sasa. Ni una uchungu jinsi uko unaomba. Niliwaza kama utainua mikono. Niliwaza kama utaenda kumagoti na kulilia kanisa. Wewe unawaza hiki kinafanyika hapa, ulimwengu wa giza unafurahi. Kama wewe hauna cible, mimi naweza kuwa cible. Tuombe bien. Nageukia sana huku nyuma huku. Niko na besoin nisikie maombi ya nguvu huku nyuma yangu. Njoo kwenye makanisa hapa. Tunainua mikono, tunainua sauti. Ukiweza kupiga makofi unapiga. Tunavunja nguvu ya giza. Omba katika jina la Yesu. Karibu kwa maombi. Tuombe. Marabra esata. Rekele basi. Nous prions devant ton trône, Dieu. Nous prions devant ta présence. On a besoin de ton aide. Nous détruisons tout ce qui est du diable. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom Ya pili, niko na shangaa, niko na Wakristo kweli hapa. Wachungaji, mwangalie watoto wenu mlivyowafunza. Hawaombi, wako wako tu. Feluze bras. Sikia ombi ya pili, tumwambie Roho atawale. Sikia, huu mkutano ni mkutano wa uamsho. Ina maana hapa kuna moto umewaka. Inalazimika kila atakayetoka hapa atoke na sehemu ya moto aende nayo kwenye kanisa lake. Leva sato reblas. Nani anaweza kuzuia? Tusiko tunamchezea Mungu. Unamwambia Roho tawala mahali hapa. Nani anaomba? Tuombe kwa jina la Yesu. Mwambie Roho atawale. Roho washe moto. Roho washe moto. In the mighty name of Jesus. Rabababosa. Gloria, Mary, Gloria. Washa moto. Fire. We need your fire. We need your fire. We need your fire. We need your fire. Inua sauti yako tuombe. Inua sauti yako tuombe. Rebleras. Wenye kuwa na neema ya Roho wapokee neema iliyoibiwa, mafuriko ya neema, uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu zako zirudie kwa kanisa lako Yesu. Ee Yesu, ee Yesu. Haleluya. Sema kwa imani, sema kwa imani, Roho wako anijaze tena. Tuko watu wengi sana. Kama ufuasi wako asili, mwambie toka hapa. La vereta luzaba. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu. Sijasikia watu. Roho Mtakatifu, jaza maisha yangu kwa jina la Yesu. Furika. Éternel, nous te bénissons. Seigneur, nous te disons infiniment merci pour ta présence ce soir. On a besoin que de toi ces moments. Jésus, nous n'avons besoin que de toi. L'homme de Galilée, assemblé comme un homme, rien que pour le réveil spirituel dans cette zone. Assemblé comme un seul homme, nous avons besoin de voir ta main. Le malade sont là. Qu'est-ce que tu dis? Les églises sont combattues. Qu'est-ce que tu dis? Nous avons besoin de ta main. Remplis ce lieu. Domine cet endroit. Au nom de Jésus. Amen. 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 Ikalia kiti chako cha muujiza. Naamini Bwana atafanya kitu. Nani anaamini vile? Nani anaamini kwamba anaenda kupokea kitu? La babras. Nani anaamini kama Mungu anaanza kutembea hapa? Shida yako hauko hapa. Nilianza kutafuta mtafsiri, wananiambia hubiri tu kwa Swahili. Sasa niko na shida, Swahili yangu hausikii, Francais yangu hausikii. Nasema tena hivi, nimesikia neema ya Roho Mtakatifu inaanza kutembea. Watu wale walikuja na kiu, ndio hivyo, shauku, amu, swafu. Kuna kitu wanaanza kupokea. Sababu tayari inaanza kuona mbingu inaanza kufunguka. Kuna neema itashuka wakati nahubiri. Mwenzako akipokea, mwache ni yake inafika. Tulikuja kukutana na Yesu hapa. Haleluya! Ungejua kule mimi natoka na jinsi mimi nilivoyage juu ya mkutano, au ungefanya ile attitude uko nayo. Amen. Mathayo sura ya 2 mistari ya kwanza, twende pale kwanza pole pole.
Mathayo sura ya 2
Aha.
mstari wa kwanza, tunaenda pole pole.
Hiyo kwenda pole pole.
Amen.
Alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema,
Ndio inaenea mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna somo kubwa ambalo mada yake Mungu ni upendo. Haleluya. Mwambie jirani wako wa kushoto, Mungu ni upendo.
Mungu ni upendo.
Raha sana. Kazimia raha jamani. Ambia jirani wako wa kuume, Mungu ni upendo. Sasa mgeukie ule wa nyuma, mwambie Mungu ni upendo. Mgeukie wa mbele, umwambie Mungu ni upendo. Ukiambia makuhani hujakosea, ambia makuhani Mungu ni upendo. Na ukiambia mhubiri hujakosea, naambia uniambie sasa. Afu unanipenda sana wewe. Lakini katika mada hii kubwa ninatembea na kitu kidogo kitakusaidia. Haleluya. Baraka ya kuongozewa na nyota. Amen. Muda wetu wa asubuhi ulikuwa jinsi ulivyokuwa, maana ile ndio ilikuwa mpango wa Mungu. Na vile niliacha asubuhi, sina jinsi ya kuvirudilia. Tunaendelea tu. Na kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa watu wa Kazimia. Nilikwambia asubuhi kuna hali hii ya kupokea nabii. Kuko hali ya kupokea mwalimu anapofundisha. Kuko hali ya kumpokea mchungaji anapofundisha. Na kuko hali ya kupokea nabii anapofundisha. Lakini neema niko nabii, lakini niko pia mwalimu wa Biblia. Ndio inaonekana anaweza kuwa anapokea ujumbe na anautia kwenye maandiko na alifanyia somo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii shairi nzuri, wao nielewe tu. Sababu nimeandika kwa Kifaransa na humu mna Kifaransa. Sasa hapa naongea kwa Kiswahili. Na usiogope, kabla sijamaliza takutwangia kibembe kia ndani. Unanicheka mie au unasikia furaha ya kibembe? Unasikia furaha ya kibembe? Vile kunifurahia mie na sitakisema sasa. Sasa unacheka tena nini? Vile mimi nakatala, unafurahi ndugu yako anahubiri. Weye. Dans ce merveilleux texte, tunaona nyota inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia nyota ni watu ambao ni reference, ni mapioneer. Kwa Swahili sijui. Pioneer inaweza kuwa na maana watu wa kwanza. Wa nyota ni vielelezo. Nyota ni watu ambao hata wameshakufa, hadithi yao inabakia, maana hakuna nguvu ya kuweza kuwasahau. Même s'ils sont vivants, abakalaki irremplaçable. Kuko watu wa ile namna. Nilikuwa nagusia asubuhi hadithi ya mwimbaji maarufu wa nchi yetu, Alain Moloto. Sikia, unaweza kuwa mtungaji wa nyimbo lakini huwezi kumfikia ule baba. Kwa hii generation ni nyota ya uimbaji. Ni mtu aliyeleta neema ya maabudu, hao mafundisho ya namna ya kumwabudu Mungu. Na yeye anakuwa kama mfano wa kila watu ambao wanapenda kumwabudu Mungu, wanakuwa wanamuiga. Amen. Ulimsikiaga ule baba anaimba bongo? Alikuwa anatunga lakini hakuwa anaimba. Alikuwa anaiwaka. Alikuwa mwombaji. Kuna siku Lubumbashi tulimpokea, tulikuwa mu kitu kimoja kinaitwa Gospel, Best Moment Gospel. Nilikuwa kama journalist wa Bakristo. Nikamuona, nilimpokea mara mbili mara tatu. Nikamuona ule baba anakulaka orange na pomme na mai. Nikamuuliza, akaniambia ça fait 19 ans nakulaka tu orange na pomme na mai. 19 ans wewe utaweza na hii samaki. Sasa wale watu huwa wanainuka na il marque les générations. Na inaweza kuwa walishakufa, lakini kila mtu huwa anataka ule mtu awe mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Banabakiaka les références. Na hii ni ombi na kuombea.
Na hii ombi naombea huyu mkutano wa Kazimia, mikutano ya mahali pengine waanze kuiga namna hii mikutano ya Kazimia iko inafanyika. Bila useme amen na comprendre. Na kunisha kusamehe. Ombi yangu ni mkutano, watakaosikia habari za mkutano, watu wa mahali pengine waanze kusema tuanze kufanya mikutano kama mikutano ya Kazimia. Ina maana natangaza juu ya Kazimia, neema iliyopotea irudi tena Kazimia. Sikia, huyu mkutano una nguvu, na ninaamini hakuna nguvu za giza ambao wataweza kuzuia huyu mkutano usiendelee. Na mwaka kesho tutakuya tena, sababu kufa njoo hatutakufa. Sisi tutazeeka tena sana, na tutazeeka na nguvu sana. Kuna zamani nilikuta fasa akanitabiria akasema, nabii, una roho ya mauti. Nikamwambia mama, roho yote ya mauti kwanza hapana. Akaniambia juu ya nini? Nikasema sisi watu wa Fizi tunazeekaka sana. Haoni tu basi kwa hapa. Kisha mimi nikufe hapa sasa na basi wataniambia sema unaenda wapi wewe? Rudi huko. Sasa wakati nyota inainuka, kuna mambo yapata tano huwa inatokea, na nataka nikufundishe kidogo. Neno la kwanza, lorsque l'étoile s'élève, la première des choses, c'est ceci. Dieu n'est pas seulement le Dieu des étoiles. Kama tunaenda Kifaransa, wewe unaenda tu. Tukirudia Kiswahili, wewe unarudi tu. Tukipanda Kibembe, wewe unapanda tu. Tukishuka Kibuyu, unashuka tu. Mungu si Mungu wa manyota tu, lakini Mungu cha kwanza ni Mungu wa vizazi. Mathayo sura ya kwanza mstari ya kwanza, munisaidie pa.
Mathayo
Na kuna kitu nataka niguse.
na mstari wa kwanza tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema,
Ndiyo baba. Ndo ule ule.
mwandishi wa Injili ya Mathayo.
Aha. Nisijui.
Amen. Biblia za kisasa chine na michwe na miela. Hey. Mathayo sura ya kwanza na mstari wa kwanza, maandiko yanasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Ndiyo. Nini baba?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Kitabu cha ukoo, le livre de la généalogie. Aha.
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Ndio. Ndio.
Abrahamu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo.
Aha. Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni Mungu wa ukoo. Na wakati Mungu anaanza kuinua mtu, Mungu haendi kiholela holela. La première des choses, Dieu va dans sa postérité. Unaenda sawa? Kuna ukoo wa kimwili na kuna ukoo wa kiroho. Hii ni kitu ambacho kanisa la leo halipendi kufundisha watu, na hii inafanya nguvu ya kanisa huwa inapotea. Wacha niseme hivi, ndiyo inawezekana niombe Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, lakini ule ni ukoo wa Israeli. Lazima nimwite Mungu wa kwetu Fizi. Kuna mababu hapa waliotembea na Mungu. Kuna wazee waliacha miungu wakamfuata Mungu. Ninapoomba lazima niite ule Mungu wao. Ukilala una pepo. Kwa hiyo atmosferi itafunguka hapa. Nakwambia tu ukilala takuja nakwambia twende. Unachelewa, utaenda usiku. Hii ni vita ya nchi yetu. Na hii ni shida ya sikia, tumezaliwa tumeyakuta yalivyo. Nimepokea watu wengi sana baada ya kujitambulisha niko wa ukoo gani. Na nilisikia furaha, nilikuwa naongea na watu naikala tu. Unajua kama unafanya vitu vya leo unaangalia watu hivi. Sasa hutaki kubaona, sasa unawaona sasa nini tu. Akaniambia wewe uko kile ule ukoo. Kuna siku nilikuwa na shida na ile shida ilikuwa inanisumbua sana wakati wa kuoa kwangu. Nikaomba sikuona jibu. Nilirudi kwetu kumuona Kambo yangu mwanamke, unaelewa neno kambo mwanamke? Bibi eh? Ndio hivyo. Kwa Kibembe anaitwa eh? Koko. Unasikia raha sana. Na sitaisema tena. Sasa nikarudi kumuona koko wangu. Nikamwambia bibi, mbona mambo inavuruga? Akaniambia nilikusikia usiku naomba usiku wote. Utakapoomba leo mwambie Mungu hivi, ewe Mungu wa Elia Chuma Lupande, ewe Mungu wa Abrahama, ewe Mungu wa Tielo Swalda, simama kwa. Nikamuuliza bibi kwa nini? Akaniambia maana wale ni babu zako waliotembea na Mungu katika zoni ya Fizi. Ukiwaita, sikia nikwambie, na nilipokuwa naita yule Mungu, mambo yakaanza kufunguka. Nikaelewa Mungu anapoinua nyota, Mungu anatazama ukoo ule nyota ilitokea. Kama kuna ukoo wa mwili, kuna pia akosaye baba wa kiroho anakosa mshauri wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Niulizie jirani wako, uko ukoo gani wa kiroho? Mungu anakujua partiri ya nani? Muulize tena. Muulize kia mwisho, nani ni parapluie ya kiroho yako? Kama baba yako wa kiroho unampenda, mchapie kwanza makofi. Shida uko naye. Na wao kupiga magoti kama yuko huko anakuona, unapata mambo. Ni hatari sana. Mungu anapoinua nyota, Mungu anaangalia ukoo wa ile nyota. Na ule ukoo unaweza kuwa ukoo wa kiroho au ukoo wa kimwili. Nilikuwa nasema hapo awali kwamba nchi yetu inasumbuka na hicho kitu. Kongo watu waheshimu waliotutangulia. Baba mlio huko na waheshimu sana. Baba wanakaa kimya afu ananiangalia tu. Sawa baba, mniangalie mtoto wenu hapa. Baba anaheshimu mafuta yenu. Kwa ajili yenu sisi tunasimama hapa tunavala mavesta ya bia. Mwe mlikuwa mnahubiri mnaendea kinga. Mimi siwezi hapa tu nilipanda moto nikasema nakoma. Mimi tena huko na moto. Kama mtatia aeroport sitakuya. Tunaona ile kile miwali ya? Ni sababu hao wazee waliitika kutembelea kinga, waliitika kutembelea miguu kwenda kupeleka habari njema nafasi yote. Hebu nisaidie kuwachapia makofi. Haleluya. Sisi tunavala maVersace inapendeza. Sasa uangalie bo. Tunavala mokoto inaikala sawa sawa. Sasa uangalie bo kumikulu. Ukoo wa kiroho. Ubembe mnisikie, ikiwa mtakumbuka wazee waliotembea na injili kwa ajili injili ifikie mataifa, hamtadharau ukoo wenu. Hamtamchanga Mungu aliyofanya leo mjulikane fasi yote. Mbona inasumbua na inauma hii? Nilikwambia hivi, nimesafika. Hao bado niongeze kadogo. Mama yangu alikuwa na mimba yangu sijui miezi 3, nimezaliwa na miezi 11. Akaniambia kuna nabii mwanamke alitoka Abela, akamwambia mama, unachukua nabii na mtume wa Yesu, ule mtoto ana wako. Sio mama Mariamu wa Abela. Sasa nilifika Abela niko nakuya, nikatambia motari simama kwanza nione ifasi. Motari na akisha kokota motari anakuwa motari. Akanambia mzee, siku utarudia utafika hapa. Utawazia kama ataichunga nirudishe pale. Najiuliza huku ndo kulitoka unabii wa mie kuwa mtumishi leo. Wakaniambia nilisakufaka, walimuua wala sijui kitu. Kuna wababa wa kiroho waliotembea na Yesu. Mimi na mzee wangu nampenda. Ana baba yangu wa kiroho lakini ni mshauri. Huyu mzee akisema kitu namsikia. Simbishaki. Sasa nilituma Nyarugusu. Unajua Nyarugusu? Watu wengo ruse. Nisaidie kushangilia Papa Mesake. Wakati nyota inapoinuka, kitu cha kwanza Mungu anaangalia unatoka kwa ukoo gani wa kiroho. Amen. Nani ni watu wa Mungu wanaokusindikiza wewe?
Una ukoo wa kiroho umeshapotea. Na dunia hii ya leo hakuna Melkisedeki hapa. Sema amen. Kitu cha pili, wakati Mungu anapoinua, anainua nyota. Niseme kwa Kifaransa kidogo. Dieu regarde la géographie. Unajua kama mu Biblia unakuwa géographie? Unajua kile kitu? Dieu regarde aussi la géographie. Twende polepole utanielewa. Mathayo sura ya pili mistari ya kwanza, mistari ya pili na mistari ya sita. Tunaanza kwanza na mstari ule wa kwanza papa.
Mathayo sura ya pili
Mstari wa kwanza mzee.
mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Tunasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Yuda ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Sura ya sita. Sita.
Mstari wa sita.
Mstari wa sita mzee.
Mstari wa sita unasema hivi: nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatokea mtawala.
Ndio. Asante sana baba. La deuxième des choses, kitu cha pili inabidi kuelewa, Mungu anapoinua nyota, Mungu anakuwa na géographie spirituelle. Okay? Alo, alo, alo. Rezo ingaliki inapotea. Tunapanda tunashuka. Yesu ni Bwana, haina Bwana. Mbona upige makofi kama Yesu ni Bwana? Neno la pili kuhusu nyota, c'est la géographie. Les lieux. Dieu regarde aussi les lieux. E Bwana, Kongo ni ya munene, lakini nyota ya uamsho haina sehemu yote ya Kongo, iko mashariki ya Kongo. Ratava. Tupande kidogo, tupande tu. Sasa nikipanda naenda Mfransa, ndio shida sasa. Le Congo est vaste. Kuna tuma nchi hapa, mkituchanga tunaingia 80 fois, 60 fois. Mwingi kibori ni kigaya. Nilikuwa nakala pale jana, nikauliza cameraman nikasema na huku ni Kongo. Akaniambia ndio, nikasema na huku president ni mpaka Fatshi. Le Congo est grand, nchi yetu ni kubwa. Lakini nyota ya uamsho, sisemi nyota ya Kongo ya uamsho, nasema nyota si ya Afrika, nyota ya ulimwengu mzima iko sehemu ya mashariki. Na hii mashariki haina mashariki ya Goma, haina mashariki ya Bukavu, haina mashariki ya Uvira, ni mashariki ya Fizi. Ndio fasi geography. Ima mikro mpaka itaniua leo. Haleluya. Ukiniuliza hivi ni juu ya nini Mungu anapenda huku, basi mimi najua. Hakuna sababu, Wabembe walipewa neema tu. Hakuna cha msingi cha kusema juu tunaombaka sana. Hapana, kuna makabila wanaomba zaidi ya Wabembe, lakini ile nyota hawana nayo. Ukisema hao ni wababu walimtumikia Mungu zamani, kuna makabila kama ya Waluba. Nilikaa kwa Waluba zaidi ya miaka, wakianza kuomba utawaza kama Mungu anatembea katikati yao, lakini ile neema ya uamsho hawakuipewa. C'est la géographie. Na hii géographie ndio inafanya hii sehemu kuwe vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile nyota wataipiga vita, haitapotea tena. Ile nyota wataipiganisha, haitarudi tena. Sikia kitu hujaelewa. Wakati niko nasema, niko profeta, niko naona vile mbingu iko napasuka. Sioni nyota ile, sioni nyota moja, naona nyota tano iko inashuka. Na wananiambia ni vizazi vya Babembe Unang'aa nyota. Kuna nyota inasimama sehemu ya Fizi, na hii nyota itaongoza kabila hili kupeleka injili mahali pote ulimwenguni. Obo sataria. Ingawaje vita huku kwetu, ingawaje uadui, ingawaje uchawi, ingawaje ubaya, tumechaguliwa na Mungu. Ingawaje kukataliwa, tumechaguliwa na Mungu. Nasema na watu wa hifadhi, sikia. Ubembe uko kabambi, si ndio? Lakini sio ubembe wote, nafasi ile nyota inashuka. Bageni nitasema saba huku mwakole. Nasema bien. Sunaona? Mie ndo mwenye mamambo hapa. Mbembe wa asili ka. Wacha nipime kidogo. Abe changi bwana. Ina bamba ile. Nasaulika ile ingine. Niliandika kama wapi? Taikumbuka, usiogope. Nyota ya uamsho inarudi tena. Iliyopotea kwa mwangaji wa damu, iliyopotea kwa vita, iliyopotea kwa ubaya wa makanisa, iliyopotea kwa sababu ya mchanganyiko wa Mungu na asili. Ninavyohubiri naona nyota. Sikia niambia makuhani, kuna kitu naona. Rota, naona nchi ya Misri. Naona nchi ya Misri. Naona kwenye mchanga wa desert, naona kuna jiwe limetoka. Bwana ananiambia sio jiwe. Huyu mkutano umefungua nyota iliyokuwa kule imefungwa. Ona amen moya. Hata mtu alikuwa anaja kutabiri anaacha, naacha. Mwema ndugu yangu, naacha. Ile amen kunipimia vile mkopo ya tomate, mimi nakoma. Sikia ile nyota, sauti inaniambia ni nyota ya kwanza, inabeba umaarufu, inabeba utajiri. Naenda kutabiri kama mtoto wa Babembe, naenda kutabiri kama mchuru wa Tiele Benga. Kila umaarufu wa Kibembe uliopotea kwa jina la Yesu, ule umaarufu unaanza kurudia. Huku kwa vrema rindi utashangaa kunatoka frigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme niache? Alo, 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 alo. Kila nyota iliyofungwa Misri, sema fire kwanza. Simunisaidie nipande. Kama utanisaidia huko mlo. J'ai pas dit ça. Nitasema kwa mlobai. Kila nyota ya baraka, ya umaarufu, nasikia tena ni nyota ya elimu ya nchi ya Fizi iliyofungwa Misri, kwa jina la Yesu ianze kufunguka Misri. Aya, nasikia habari ya pili, naona gongo ya kifalme, naona gongo ya utajiri, naona gongo otio, naona gongo ya ukuhani. Sauti inaniambia kuna nyota ya pili mnakomboa, ilikuwa inafungwa Nigeria. Naona ile nyota inatoka. Huyu mkutano unafungua utajiri wa Babembe. Huyu mkutano unarudisha. Niko na nani hapa? Frère, una baba ya John, patia baba vitu yako frère. Mbona nishusha tu? Ah. Shushana juu ya nini? Haleluya. Eh Bwana, kama sauti takatika mamfu. Sikia, kila nchi iliyodhulumu nchi yetu. Matova. Fa mkono hivi. Sikia kitu mimi naona. Andika huu nabii. Sauti inaniambia vita ya Esta inaisha. Afu mna uchawi, vita ya Esta inaisha. Antuka mimi siona watu ya hivi.
Ah.
Nachunga ni micro. Mutaitengeneza frère. Kama ipita kutupia yote. Sauti inaniambia vita ya Est inaisha. Hapana kwa ndugu yenu tuma na kwa mfurahi. Vita sie batu bagoma inaisha, tunashukuru Mungu. Sisi watu wa Goma. Lakini andika hiki kitu na nitasema kuhani wakikemee. Wakati vita ya Est inaisha, mimi naona Angola, kisha mimi naona Uganda inasimama inataka kufanya uharibifu mwinchi yetu. Makuhani msisahau kukemea hiki kitu. Kila nchi iliyobeba nyota ya Ubembe, kila nchi iliyobeba nyota ya Fizi, ninasimama kama mtoto wa Babembe, nasimama kama mtoto wa Kristo. Naona Misri inatapika ile nyota, naona Nigeria inatapika nyota ya ukuhani. Sauti inaniambia niseme hivi, mnavyoona wa Nigeria kuwa makuhani wakiongoza Afrika, hakuna zaidi ya miaka 5 mtaona makuhani wa Kibembe wakiongoza Afrika. Nasema hakuna zaidi ya miaka 5. Baba, sema amen. Sema amen. Ni mpaka sie. Mtatuona kwa television. Dieu connaît la géographie. Mungu anajua hapa tuko, na Mungu ana sababu kwa nini aachilie ile nyota ishuke hapa. Na tukiingia kwa nguvu ya kumuuliza Mungu kwa sababu ya nini, hakuna jibu. Ni neema tulipewa na Mungu. Neno la tatu, hii itakuvuruga kidogo. Amen. Lorsque Dieu fait apparaître une étoile, la troisième des choses, itakuvuruga kidogo, il y a toujours la présence des mages. Unasikia ile mamaja? Aha. Kwa Swahili ingine wanaita waakili. Kwa Swahili ingine inaitwa wamajusi. Kwa Kifaransa kia ndani ni ba astronaute, astrologue plutôt. Nikitaka kuingia sasa nijifunze bale ba mage abakuwa watakatifu, c'était des gens qui étudiaient les étoiles, c'est-à-dire c'était des magiciens. Tunaenda sawa? Walikuwa Waswahili au kwa Kibembe. Magicien kwa Swahili ni nani? Féticheur ndio mfumo, sorcier ndio mlozi, magicien ni mchawi. Walikuwa wachawi, watu wenye kujifunza elimu ya nyota. Sikia, wao unapozubaa, kuna watu hawasubai wanajifunza habari za nyota ya hii sehemu. Na kusudi ya wao kujifunza si kwamba wafanye hii au wa majusi walifanya. Wao wanajifunza, makusudi yao ni kuipiga vita ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Wakati inaanza kukomea mtoto mdogo, wenzangu waliruhusiwa kucheza, sikuwa naruhusiwa kutoka mnyumba. Michezo ya utoto sikuijua, kwa sababu wazazi waliambiwa vitu kwa ajili yangu. Wengine wataenda kuoga Kutanganyika, nikipima tapigwa, wataacha wote, tapigwa peke yao. Sikuwa najua kwa nini. Wakati huduma inafunguka, baba yangu alipoona nafanya utumishi Burundi, alikuwa kuhudhuria kwenye mkutano. Alipoona akasema kile Mungu alikuwa anatuambia njoo hiki tunaanza kuona sasa. Ina maana wakati mwingine mtu aliye nyota faut pas trop l'exposer. Ile français na kupiga chenga kidogo. Sasa kuexpose sijui mkiswahili, tunaenda tu. Kama mtoto yako peko moya kwa ajili yake unabii huwa unakuja mara nyingi, ule mtoto usikuwe na upeleka peleka kiolela. Wengine wataenda vacances, yeye asiende vacances. Sikia, Shetani apatianaki nyota. Mungu ndio apatianaka nyota. Nyota ile ya neema ya kimungu, watu wa giza wakigeuza mpaka ile nguvu angemtumikia nayo Mungu, ndio nguvu atatumika kwa shetani, itakuwa ni hatari. Nilikuwa naambia mtu mmoja jana, sijui shangazi yangu, nikamwambia hii nguvu niko nayo ya kulala mapori, kupanda motoka kushuka, kupanda moto kushuka na uchokake, na usiku utaomba usiku yote. Hii nguvu ningeweka mkomersi, kama niko na makuta sana mimi. Sichokaki. Nikisema tu hii nguvu yangu nifanye nao biashara, bandugu mitawina. Teti nikisema mitatoka leo, hata mnakatala tatoka. Nikisema sitakula siku 5, hata mnasema mnashauri sitakula. Sasa fikiria hii nyota watu wa giza wangeikamataka. Frère, ningekuwa ni vrai mlozi. Ni kuloka na Isa niko na wanga tu, sina tama nguvu, niko tunapiga. Na hamtaniona. Bamaj ndio waliona ile nyota. Waakili wakajifunza, wakagundua hii neema iko ndani ya hii nyota. Amen. Walitoka nchi ya Babeli wasiomjua Mungu. Nataka sasa nikufungulie kamkato kadogo. Wakati neema ya Mungu ikifika kwako, usijiulize wanani watakutumikia. Mungu atainua mapagani wakutumikie. Kama hujanielewa, uende umuulize Elia, atakwambia kunguru aliyekuwa ndege wa unajisi ndiye kunguru aliyemlisha. Sikia nikwambie kitu, kama sisi wa Kristo hatutainuka na kusapoti huu mkutano, mtashangaa mapagani wanasikia habari ya huu mkutano wanaanza kuusapoti. Kama Wakristo wataona thamani ya ulichopewa na Mungu, Mungu atainua mapagani watakusaidia. Usisangale mubasiponsori yangu bale wanafaka ni voyager partout, muko na mapagani. Na Mkristo juu atoe $100 yake, utarapatata, utaripotosha, utamarabashe, utarikarikarika, unaweka na maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kaka toa sasa, dada dada toa sasa, na anakwambia sijagusa. Lakini wale wapagani, nilimwambia mon cher, je dois voyager. Pasteur, tu veux combien? $300. Anakupa. Wale ni bamashi. Hii neno ishike kama unabii. Ikiwa kama Wakristo wa sehemu hii, hapa ni wapi kwanza? Wakazimia. Niko na sahau, nielewe. Mimi nazoea paka Baraka, Ngalula, Mboko. Unajua Mboko? Wapagani ambao kuhubiri hajui, yeye anachojua ni kufungua mkono wake, ni kufungua sehemu ya tresori yake, na akipeleka makanisa yanawajibika kumwombea neema. Avani kuya huku, maana Mungu ameniambia niache kanisa ambalo nilikuwa naliongoza. Ile mwaka naiacha, huu mwaka naacha. Mwezi wa 4 nikaenda kudemissione. Nilikuwa conseiller en matière de santé wa mtu mmoja mtaa hapa. Ule mtu alisikia naanza kujenga kanisa, akaniambia mambo ya makaro ya kanisa yote niachie. Na ule mtu anajulikana kuwa mchawi. Na saa alileta makaro, Roho akaniambia umwambie mambo yake itakuwa hivi hivi hivi. Sasa niko namtabiria, mama mmoja akaniambia, "Ah, Papa Dave, unamtabiria ule jamaa, mbona ni mchawi?" Nikamwambia mbona alitoa? Wanajaa Roho Mtakatifu, neema ya kusukuma tresori yao hawahitaji. Sikia, Mahubiri mengi tumeyasikia, wahubiri wengi wanakemea kutowesha. Acha niseme hili neno, kama hatutafunza makanisa kutoa, ina maana tunakatala umaskini utoke kwetu. Omba sana. Kuna watu wana upako mikononi, lakini mfukoni hamna upako. Wewe mwache kutowesha, mwache kulomba watu makuta. Sawa, tujakataa, lakini sisi tunajawa na neema za Bwana. Kama Kama unanipenda sema avance. Bwana Yesu asifiwe. Abe changi bwana. Abe changi. Abe changi. Niko mtumishi wa Mungu, tulienda sehemu kuhubiri. Nisikie kidogo. Tulienda sehemu, tulikuwa watatu kuhubiri. Sitata ile mahali. Tunapiga mkutano. Tulikuwa tuko loge fasi. Sasa tunamaliza kuhubiri siku ya kwanza. Nikaona baba mmoja anakuja anatuambia, kule mko loge ya kunistahili. Mkie nipeleke fasi ya mzuri. Banduku mwenye kukatala maisha ya bien na aache wokovu. Usikushambiane bongo hapa. Tuliokoka juu tunajua tule tuishie maisha yetu wapi? Mbinguni, fasi ya bien. Mwenye anakatalaga maisha ya bien ni aache wokovu.
Ni mtoto wa mulozi.
Banasema hivi, mwenye anakatalaga maisha ya bien ni mtoto wa mlozi. Naogopa kutaa ile mkibembe kaita toka bien. Wewe peke sema yo muro.
Mwana wa mloki.
Tena ile mloki ni ase. Sasa nisikie huko. Wewe nisikie acha kucheka. Akatuambia mtoke hapa baba, mwende hotel fulani nakwambia. Tunafika mwa ile hotel ra. Ra wewe ra. Ilikuwa kalendi. Mardi tunaona mloko yake anaingia mkanisa yuko analia. Tunamuuliza nini? Anasema no, alikuwa anaenda njia ya Zambia anafanya accident, mkongo inakatika yuko hospitali. Lakini aliacha hii envelope ni yenu. Monta ilikuwa ndani ya ile envelope, ilikuwa ni monta. Tukakabulana. Si wote matatu. Unaweka hapa na Bwana anasifiwa. Na huko unahubiri unacheka cheka tu. Kuko sasa mhubiri anahubiria kanisa ona cha kwake anacheka cheka tu. Ni kama vile mimi nahubiri nacheka cheka sababu nilishaona mbuzi nakwambia. Dagaa ingenimaliza nakwambia. Leo nahubiri kwa nguvu, baada hapa ni ugali na nyama ya mbuzi. Twende huku, twende huku, twende huku, twende huku. Tena wataniachia kia kichwa. Akikulia mle mshambre nishatosha na kia yulu. Na niko naimba nyimbo za wokovu. Una mwimbo kanitaimba moto moyoni pia kinywani nashuhudia baraka ya Kazimia. Wakatupa pesa, lakini siku ya sita siwezi kusahau, nilikuwa na somo ya ufufuko. Watu walikuwa wanaponywa. Kama kwa dakika chache hapa watu wataponyeshwa na Yesu naye mhubiri hapa. Usiondoke na sijakuombea, magonjwa yako haitatoka hapa. Nikahubiri habari ya ufufuko, nikaona ule ndugu anatoka nje, kisha akarudia, akabeba vitabu vyake akatoka akaenda. 20 minutes après mimi naona ambulance kumlango wa kanisa. Tukaanza kuangalia na ambulance, kustuka maiti inaingia mkanisa. Sina sisi tunahubiri pale. Si maiti inaingia. Si wanaweka maiti mbele yetu. Kisha yule jamaa anatuambia hivi. Sikia mambo yake. Anatushtaki. Anasema hivi, kaka yangu alinitosha kule akameweka fasi ya bia. Kaka yangu akapatia kila mtu envelope ya kuenea. Na mko mnahubiri hapa Yesu anaweza, Yesu anaweza. Sasa ndugu yangu anakufa, mumfufule. Mbo wewe tuweke fasi yangu. Unajua kuna ile imani ya kiporo. Unasema lugha sabrada, huyu anafufuka. Unajipiga kidogo, haleluya, nimeitwa na Bwana. Oh Masia. Nikwambia ndugu, subiri uone mkono wa Bwana. Watu yote mkanisa wanasimama. Banachunga maiti ifufuke. Ile saa ilikuwa sakuwa 17 na mtu alikufa tangu 11. Tulikuwa wahubiri watatu. Mmoja anakamata kwa mikulu, Moya kumtumbu, mimi nakamata kukichwa. Tukaomba kwa imani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunarudisha uzima. Fufuka. Tunaita jina. Maiti haifanyi kitu. Tunaomba. Unajua kuna maiti mengine hawatakupiga lakini watakutukana. Tunaomba sana. Baba kumbuka, tuko watumishi wako, tunatoka Kongo mbali hawa. Unaingia na mlingana kidogo. Oh, salari kama, salari kama, salari kama. Unaingia mkifaransa, Eternel Père. Unaingia na mkibembe kidogo, ametangiwe. Unatoka. Haleluya. Tunasema amen. Tunaona tunaomba kwa ujasiri sana. Tunamuita maiti. Justin. Ala, hakuna kitu. Mtumwa akaniambia, "Pastor, wewe shikia kwa masikio." Tena akaniambia, bako nafuka naye deja mai. Wewe shikia kwa masikio, muombelee kwa masikio. Tunashuka kwa masikio sasa. Bwana, tunaenda kwa masikio. Masikio. Ya, unapiga na lugha kidogo. Raba raba raba. Do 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 do. Ngoma ngoma ngoma. Simu simu simu. Unaongeza na nini ingine? Kazimia kazimia. Unaongeza ngoma pendo. Yes! Unamalizia na kibembe abetange bwana. Unamaliza unamwangalia. Ndo maiti inakufa sasa sana. Nikashangaa. Mwenye mdogo, mwenye kaka yake akatuambia hivi, mwache kutudanganya. Akatuambia kwa Kiingereza, stop lies us. Mwache kutudanganya. Waza tulianza kuhubiri dimanche. Utukufu, upako, nguvu za Mungu zinaonekana. Lakini kufika siku ya sita watu wakadharau mahubiri ya siku sita. Yesu anashinda kumlamsha mtu. Wakatoka kwa watumishi wakaanza kusema wakongomani ni waongo. Sasa tunaona kuna ile makanisa inakuwa na marido. Si maiti iko pale. Mwile fujo nikapanda pole pole. Nikaenda mwa ile rido, nikaingia. Nikafichama. Wenzangu walikula matusi. Baaventurier. Hamna na Mungu. Sasa kule mimi naenda mkutafuta mshwa, ndo nagusa kwa ile makuta. Nikamwambia Mungu, hata unaweza fanya vyote bangu. Sione kwa talare ya uchama. Sumurudishie kwa uzima. Nikaanza kuomba na uchungu. Nikamwambia Mungu basi, lakini ujue kama hata fufuka haya ina yangu hali ya jina yako. Sione kwa tai makuta. Wakanyangula maiti. Haya tunayala pa. Mahubiri yote ya maonction inaisha kwa dakika kidogo. Wanaanza kutoka na maiti. Wanaanza kwenda na maiti. Banafika pa mlango wa kanisa. Kitu nilishtuka ni batu banatupa maiti banaanza mbio. Nikaona demu fumamu deta. Banafanya hivi na wanakimbia. Sasa sikuelewa. Nikatoka mle mdra pole pole mle murido. Nikamwambia mwenzangu ya kwa. Akanambia pastor na mimi sijui. Tukamwambia mwingine ni nini kule? Akasema tuchunge tuone. Sikini tulishangaa kuona ule ambaye alikuwa maiti anasimama. Maiti inasimama. Maiti inageuka. Maiti inaanza kutufuata. Sasa kule mie nilikuwa mwana miti lete pala. Nikatoka sasa bien. Nikafanya hivi. Nikamwambia viens, viens, viens. Oh! Ya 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 ya. Viens, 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 viens. Viens, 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 viens. Haleluya. Maiti inafika mbele yangu inasema hivi. Kule nilianza ona, nikakuona papa profeta, unakuja na makuta, unaniambia hivi, juu ya hii makuta nitupatie kila jamaa kumjengea Mungu madhabahu. Sikia ono niliona usiku. Nikaona nyota. Amen. Nikaona nini? Mbona usemi nikaona nini? Mungu anamwambia Ibrahimu, Wazao wako watakuwa nini na nini? Twende sawa sawa, watakuwa kama nini na nini? Tunaenda sawa? Mungu anasema wazao wa Abrahamu ni kama nyota ya wapi?
Mbinguni,
Na kama mchanga wa wapi?
mchanga wa pwani.
Sasa nikuulize hivi, wewe uko mchanga uko nyota?
Niko nyota, niko mchanga.
Kama nyota ikijikuta fasi ya mchanga, kinaeleweka kieleweki? Nyota haiwezi kuwa mchanga, akieleweki.
Akieleweki.
Mchanga una nafasi yake na nyota nafasi yake. Sasa nilipoona nyota nikaambiwa nyota inakuwa kwenye mchanga. Nataka tuokote, kila mtu aokote nyota yake. Niko na besoin ya mtu mmoja nipatie 1000 francs.
1000 francs.
Mtu mmoja nipe 1000 francs. Mtu unipe ma 1000 francs. Kwa lokota nyota yako mbio. Mbio. Nipe tu 1000 francs, kuna mimi. Nashukuru, nashukuru papa.
1000 francs. 1000 francs, 1000 francs. 1000 francs, 1000 francs.
Nipe 1000 francs. Niliwaza kama mkono wangu tayari. Hata uko na 500 pia nipa. Mnasomea 500. 500 na makuta.
Pole sana. Pole.
Merci maman, merci. Merci, merci. Asante. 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 Ya. Nimelelea mikrofoni bwana ya. Unajua penye ile nyumba ile? Mnajua penye ile nyumba? Ni Bakristo kanisa gani? Ni Mamtemwe. Mbona roho ananiambia mambo yako? Ile nyumba ile ya block iko pale. Ni maneno. Ni msepe. Sasa baba. Hii batima iko wapi? Hii nyumba hii. Maneno. Aya sawa, ni batemwe, ni baneno, ni basepe, inaisha. Nilikwambia kumwanzo ya mafundisho, Mungu anapoinua nyota, Mungu anaonekana kuwa Mungu wa ukoo. Kuna maukoo iliyo hapa imeshatolewa kwa wachawi. Sikia, baba wa mwili anaweza kulaani, laana hutatosha mpaka baba wa roho asimame. Yakobo alimlaani Rubeni, lakini Musa ndiye aliyekuja kumbariki Rubeni. Leo kuna maukoo ya kimwili ambayo haitakiwi kubarikiwa tena, lakini nataka kufanya kitu. Nataka kuinua watu wa ukoo wa kiroho wakabariki majamaa ya watu hapa. Nani ana amen? Hivi nasema muelewi eh? Mnaelewa? Inawezekana umetoka mjamaa ya laana. Sawa? Inawezekana unatoka muukoo wa kutokuendelea. Sawa? Inawezekana kwenu kuna madhabahu ambayo ina midai msiendelee yake kimaisha. Sasa nataka tufanye vita madhabahu kinyume cha madhabahu, ukoo wa nyoka na ukoo wa mwana kondoo. Nani yuko tayari kwa vita hapa? Mnafanana wapole lakini mko fujo wa wewe. Bamoya baliniusi niko naomba kuna mpaka nikamwambia banduku nashinda kuomba juu yenu. Huyu mko wapole sana. Mfanye mbele fujo ya mikono hivi tu wabebe. Sasa ukoo wenu uliolainiwa, wewe ni nyota. Rakedebosa, ulipokuwa mtoto ulibebeshwa unabii Wa aina na aina. Acha nikuulize, ulishawahi kuishi ule unabii wako? Kwa sababu wewe ni nyota, lakini ukafanya kuwa mchanga. Leo lazima nyota yako irudie. Sawa? Wa maukoo yote ya mwili hapa. Baba siko mwenyeji wa huko. Asante. Baba ni wa hapa, lakini ni Mrega. Muluba. Baba asema ni Mkasai. Ni Mbembe. Ile ndio mimi napendaka sasa. Nikisikia naambia mtu niko Mbondo, ni Mbondo, nasikia raha. Baba atawakilisha maukoo yote ambayo imetembea kwa laana. Nani yuko na amen na elewa kitu naongea hapa? Ina maana baada ya hii maombezi ya leo, kama kuna laana ya kwenu, laana inaenda kumalizika. Na mbeba baba yangu Mesaki kuwa mwakilishi wa ukoo wa kiroho. Bo, sijui BMB, lakini ananiambia kama yeye ni wa ukoo wa Papa Petro Sangia. Ndio hivyo papa? Okay. Silikuwa ni wa nguvu mbabe. Sio kama mimi navijua. Nambeba Papa Mesaki atainua ukuhani na ukoo wa Babembe wa kiroho. Ona hivi niko nafanya bila vya kimwili. Lazima mkutano uko namalizika na maisha yako inaanza kubadilika.
Amina.
Hii makuta si ni jasho yako.
Ndio.
Hii makuta si ulileta kusudi ilikuwa ukombole nyota, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio.
Nifuate sasa. Baba, utaomba maneno yako utangaze kila laana ya ukoo ambayo si Babembe. Mbona mimi sikuweka? Najikuta kemisi yaweka bandu ambao si Babembe, ba nyumba ya Ofalde, ba nyumba ya nani tena, nyumba ya Babungwa.
Ungwe.
Inawezekana tuna laana fulani. Sasa maombi ya baba inaenda kufuata ule ukoo wa Ubembe wote. Ule mkutano unalenga kurudisha neema ya Babembe. Maombi ya baba ni wa mwili. Tunaenda sawa? Niliona nyota 4 na ya 5 inatoka inasimama yuko.
Amina.
Ni ile manyumba ya Babembe inaenda kuinuliwa. Baba yeye ataomba mambo yote inahusu laana za maukoo, mikosi za ukoo, uchawi wa ukoo unaotufuatilia. Baba hapa anaupiga chini. Simama. Hatujamaliza kazi. Simama. Baba, karibu kwa dakika hata moja.
Tunaomba katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, Baba muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye unajua kila ukoo ulio katika Ubembe huu, ulio katika Kazimia hii, na unajua jinsi shetani amefanya laana kila ukoo, ukoo na ni laana za uchawi, laana za mikosi, laana za kutokuolewa kwa mabinti, laana za umaskini.
Yeah, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory.
Ninaingia katika kambi la shetani, napindua enzi ya laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na bouleverse enzi zote za giza kwa ulimwengu wa roho, laana zote za kila ukoo kwa jina la Yesu ninavunja, kwa jina la Yesu tunaponda, kwa jina la Yesu tunakanyaga, kwa ile neno ulilosema kwamba kila tutakachofunga kitafungwa na kila tutakachofungua kitafunguliwa. Nina deklare kwa jina la Yesu ufungulivu wa laana zote ziondoke za mwili katika kila ukoo kwa jina la Yesu. Umaskini kwa jina la Yesu, magonjwa sugu kwa jina la Yesu, kusauliwa kwa jina la Yesu, kukataliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Hallelujah. Hallelujah.
Baba, nashukuru
Glory, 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 glory.
uko Mungu wa haki.
Hallelujah.
Naomba rudisha kila nyota ya kila mmoja, Nyota kwa kila ukoo, ukoo wa Babungwe, ukoo wa Bashinjoku, Batombwe, Balala, kwa jina la Yesu wa Nazareti, na wengine wote Wasongo na kadhalika, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja mamlaka na madhabahu ya shetani. Baba, ninashukuru kwa sababu umepokea maombi yetu. Neema yako iwe juu ya watu wako, kwa jina la Yesu, amen.
Baba usiondoke. Simama, simama. Wakati baba yuko naomba, nasikia kama mtetemeko wa ardhi unapita sehemu yote ya Ubembe. Naona moshi wa mweusi unainuka ndani ya district ya Fizi. Kuna laana inatoka, kuna maovu inatoka. Kuna laana rika rika la losa. Hii laana ndio inafanya hata Wabembe wanainuliwa ndani ya serikali waendi mbali. Sauti inaniambia ona, hii neema inavuka hadi kwa Wabembe walio Tanzania, kwa Wabembe walio Marekani na Australia. Bwana Yesu asifiwe. Huu mkutano ni wa ajabu. Niko naona moshi. Kuna watu wengine hapa moshi kuna watoka. Maukoo yetu ni laana. Maukoo yetu ni ubaya. Raba sonteria. Nani yuko hapa aseme amen? Kizazi chetu kinafunguliwa. Kizazi chenu kinafunguliwa. Problemu yako ni amen yako iko mbali. Vizazi vyetu vinafunguliwa. Sasa namuita kuhani. Kwa hiyo anatangaza makubwa na baraka.
Haleluya. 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 Mungu uliyetembea katika milima ya Fizi, Mungu uliyetembea katika Ubembe, Mungu uliyetembea sehemu ya Kabeke, ukatembea na Eliya, ukatembea na Senya, ukatembea na Salatiele, ukajulikana kuwa ni Mungu. Ukaja katika Mtambala, ukatembea na Filipo Epanga, ukatembea na Inosa Mbango, ukatembea, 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 ukatembea katika vizazi. Haleluya, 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 haleluya. Ukaja Nyanja, ukatembea na Elia Yuma, ukatembea na Mnyachi, ukatembea na Ndanyele Yanga, ukatembea, ukatembea, ukatembea. Haleluya, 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 haleluya. Ukaenda Lulenge na Itombwe, ukatembea na Paulo Isoma, ukatembea na mwanamke ambaye alijifunua kwako na ukajifunua kwake, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa milele, Mungu wa vizazi vyetu. Iko nyota inayotembea katika Fizi, iko nyota inayezunguka, iko nyota inayepanua mipaka ya Fizi.
Iko nyota inatangazia Fizi kutoka nchi na kuwa moja katika mataifa yaliyo juu sana. Iko nyota inayofunua ufalme wa ulimwengu. Iko nyota inayofunua uamsho wa kunyakuliwa kwa kanisa. Iko nyota inayofanya Wabembe kuwa mng'ao na utukufu wa Mungu kwa mataifa. Mungu wa vizazi vyetu, Mungu wa makabila yetu, Mungu wa ukoo wetu, Mungu wa jamaa zetu, Mungu unayejulikana kuwa Mungu hata sasa, Mungu unayebariki kwa umande na kwa mvua, Mungu unayebariki kwa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, Mungu unayepindua kila madhabahu iliyochorwa, kila madhabahu iliyochongwa, kila madhabahu iliyosimamishwa, kila madhabahu iliyoinama, kila madhabahu iliyofichwa, kila madhabahu iliyo kwa siri na kila siri ya maabudu ambayo inapambana na mng'ao wa Wabembe Wabondo katika Fizi yao na mahali popote walipotawanyika, ile nyota haitazimika tena, inaenda kung'aa mashariki, nayo yang'aa pande zote. Wachungaji wanaiona, wachawi wanaiona, wenye elimu wanaiona, mamajusi wanaiona, wafalme wanaiona, manabii wanaiona, makuhani wanaiona, wanaibariki. Kizazi kilichobarikiwa, kizazi kilichobarikiwa, kizazi kilichobarikiwa. Kule jangwani ukasema mkutano, ukawita mkusanyiko, ukaita wateule, ukawaita kuwa tunu yako, ukawaita wapenzi na marafiki, ukasema Israeli mke wangu, ukaongeza ni mpenzi wangu. Wapenzi na tupendane, maana pendo latoka kwa Mungu. Taifa na kabila hili, kizazi hiki ni pendo la Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna atakayepinga aliyependwa, hakuna atakayemkataa aliyependwa, hakuna atakayebadilisha majira na nyakati, hakuna atakayepindua heri ya kizazi hiki. Tangu leo kimesimama katika udongo wa Ng'anja, katika mlango wa Kazimia, na iwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, na iwe kwa mamlaka ya lango hili, na iwe kwa kibali hiki, na iwe katika jina la Yesu. Natangaza na iwe, na atakayepinga na afe, na atakayekataa na apotee, na atakayezuia na achanganyikiwe. Kama nyota za mbingu watu wako watang'aa, kama nyota itokavyo mashariki, kama nyota ya asubuhi ambaye ni mng'ao usiyezimika mchana kutwa. Ndivyo kizazi cha Wabembe kinaanza tangu madhabahu ya mkutano huu, tangu lango hili la Kazimia la ukombozi. Nabii aliyesimama amesema vita imekwisha, vita ya Fizi imekwisha na vita ya Goma imekwisha, nao maadui hatutawaona tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa mlango wa leo ni utukufu, kwa mlango wa leo shangilia ni baraka.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.